Kujichua au tunaweza tukasema kwa lugha ya kigeni tunaweza tukatumia neno kama masturbation. Ni kitu ambacho karibia vijana wote tumeshawahi kufanya katika ukuaji wetu. Ni hali ambayo ya kujiridhisha wewe mwenyewe. Kiukweli kwa mtu ambaye hajafanya hii kitu sina imani sana. Kama hujafanya basi Mungu akusaidie sana, kwa sababu ni mchezo ambao ni mbaya sana, baadaye una athari kubwa sana kiafya. Sasa leo tutakwenda kukufahamisha hali ambazo mwathirika yule au wewe kama mwathirika saizi ni lazima uzipitie hali hizo. Kama unahitaji kuacha basi kuna hali fulani hivi ambazo ni lazima utazipitia. Kwa hiyo baki hapo hapo kuhakikisha kwamba unapata kitu kizuri tu kutoka hapa hapa kwangu. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi kupitia radio, yani SUA FM 101.1, nikwambie tu kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu. Okay, tunakwenda kuangalia hali ambazo hizi zipo katika mtiririko wa hatua ambazo ni lazima basi wewe kama mwathirika wa masturbation, wa mchezo wa kujichua, sawa, ni lazima utapitia hali hizi. Sasa namna gani ambazo basi utakuwa unapambana nazo ni kitu ambacho ninakuja kukujulisha saa hizi. Hatua ya kwanza au hali ya kwanza ambayo utapitia ni kwamba ni hali ambayo wewe mwenyewe unakuwa hutambui kama hilo ni tatizo, sawa damu yangu. Kwa hiyo unachukulia ni kama hali fulani ya kustarehe, na ni hali fulani ya kujiburudisha, huwa ni kama ni tatizo kabisa. Na nakumbuka kulikuwa na vijana fulani hivi maeneo ambayo tulikuwa tunaishi kipindi hicho, walikuwa kabisa wakienda kuoga mtoni hivi wanakuwa wanafanya mashindano ya kujichua, sawa. Walikuwa wanapanga pale mstari alafu wanaweka dau kwamba labda ni 2000 mbili au 1000 moja, mtu anaweka, jamani, anayewahi kufika yani ile chwa ndio huyo huyo anakuwa anachukua ile hela. Kwa hiyo basi pale wanafanya kabisa kwa nguvu, ili mradi tu uibuke mshindi uweze kuchukua ile pesa ambayo inakuwa imewekwa kwa siku hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa watu wanaenjoy, ni mchezo ambao wanauchukulia kama ni mchezo. Kwa hiyo hata wewe mwenye binafsi kama mwathirika unakuwa hutambui kabisa kwamba hali hii ni tatizo au ni kitu ambacho kitakuja kugharimu baadaye, utakuja kuwa katika wakati mgumu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ambayo utaipitia ni hatua ambayo sasa utajua kwamba ni tatizo. Yaani wewe mwenyewe sasa unaanza kujua kwamba kumbe ni tatizo bwana, kumbe swala hili la kujichua lina athari kubwa. Hii itakuwa ni mara baada labda ya kusikia watu wanazungumzia athari zake, au kusoma mahali, sawa damu yangu, au kujionea mwenyewe. Tayari umeshafanya kwa muda mrefu, sasa unaanza kuona zile athari, labda misuli kama ni mwanaume au ume inakuwa imeshachoka, kwa hiyo huwezi kusimama vizuri, Au labda kama ni mwanamke unapoteza hisia, utamani tena kuwa na mwanaume, sawa. Kwa hiyo hili swala la masturbation ni kwa wote, ingawa athari zinakuwa zinaonekana kwa haraka zaidi kwa mwanaume, lakini hata wanawake pia kuna athari ambazo wanakuwa wanazipata, au kuna athari ambayo wewe mwanamke saizi ambaye unanisikiza unakwenda kuipata, na hii ni kukosa kabisa hisia, unakuwa uhitaji kabisa kuwa na mwanaume. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, kwa hiyo sasa hii ni nyingine ambayo unakuwa umeshatambua, umejitambua kwamba upo katika tatizo na hii ni hatua nzuri sana kuweza kuelekea kufanikisha kutoka katika mtego huu. Lakini hatua ya tatu ni hatua ambayo sasa unaanza kuchukua hatua, unafanya maamuzi sasa ya kuchukua hatua ili kuacha kwamba sasa bwana mimi naacha kabisa, sifanyi tena hii kitu kwa sababu nimeshaona madhara yake, kwa sababu nimeshajionea mwenyewe tofauti ambayo naipata. Kwa hiyo unaamua kuacha, sawa eh? Hiyo ni hatua ya tatu. Lakini hatua ya nne ambayo utaipitia ni hatua ya mafanikio. Hii ni hatua nzuri, hatua ambayo sasa unafanikiwa kabisa kuacha. Labda ulikuwa unafanya kila siku, unajikuta kwamba umeacha, siku ya kwanza imepita, siku ya pili imepita hujafanya, siku ya tatu. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo ya mafanikio, umeshaanza kufanikiwa kuacha zoea hili baya kabisa. Lakini baada ya kufanikiwa kuna hatua ya tano, ni hatua ya kuendeleza sasa tabia hiyo nzuri. Umeshatoka kwenye tabia hiyo mbaya ya kufanya huo mchezo, sasa unakuja kwenye tabia nzuri ya kuendeleza tabia hiyo. Yaani idumu miezi, idumu mwaka na kuendelea. Sawa na miangu eh? Oh jamani, kwa hiyo hapa katika kuendeleza tabia ndio hatua ambayo unatakiwa uishie hapo, uishie katika kuendeleza hivyo. Lakini hatujamaliza bado, kuna hatua nyingine ambayo utaipitia, na hii ni hatua namba 6, ni hatua ya kurudia tena. Tena unarudia kwa kasi kwelikweli. Na hapa ndipo ambapo ukikutana na waathirika wengi sana wa masturbation, atakwambia kwamba najaribu, nilijaribu nikaacha, alafu nikarudi tena, nikarudia tena, unarudia kwa kasi sana. Hii ni hatua ambayo, kwa hiyo utakaporudia utajikuta tena unaanza tena upya katika ule ule mchakato. Itafika kipindi utaanza kustarehe kama kawaida, utakuwa utambui tena kama tatizo, unasahau. Alafu tena utarudi tena katika hatua namba 2 vile vile, kwamba ni tatizo hili, kwa nini siache? Utaacha, alafu utafanikiwa, baadaye utaendelea, utarudia tena. Kwa hiyo usipokuwa makini utakuwa unacheza katika huu mzunguko wa hatua hizi 6 kila mara. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo hatua namba 5 ndio hatua ambayo unatakiwa udumu nayo. Lakini ukiteleza kwenye hatua namba 5 unarudi katika hatua namba 6. Sasa hizi ni hatua ambazo nimekumegea ili uzifahamu, sababu darasa hili la kuepukana na hili tatizo la kujichua itakuwa ni darasa refu kidogo. Tutazungumza, nimetenga muda mwingi sana wa kuhakikisha kwamba tutaangalia namna gani ambavyo utatoka kabisa, usirudi huko katika hili janga. Na kupitia WhatsApp, kwa hiyo rafiki unaweza ukanitafuta, ni kwamba nimeanza ni mafunzo ambayo mafunzo haya ni bure kabisa. Sawa, bure. Hamna kitu chochote ambacho, hamna gharama yoyote ambayo utatozwa katika haya mafunzo, isipokuwa tu jitahidi kwamba uwe unatumia WhatsApp. Saa hizi ni check WhatsApp, andika neno mafunzo, sawa andika mafunzo. Hizi kama utakuwa unahitaji kupata haya madarasa kila siku nitakuwa nakupatia dondoo muhimu ambazo zitakuwa zinakusaidia kuweza kuacha kabisa masturbation. Sawa yangu eh? Oh jamani, namba za Kwa hiyo utaandika mafunzo, jina lako, usisahau pia na jina lako inakuwa inapendeza na mahali ambapo unaishi. Alafu kuna namba ya WhatsApp ambayo ni 0755 99 55 29. Hiyo namba yangu ya WhatsApp. Kwa wewe ambao utakuwa unahitaji mafunzo, utaniandikia mafunzo, jina lako, mahali unaishi. Namba ni 0755 99 55 29. WhatsApp, sawa eh? WhatsApp. Kwa hiyo nitakuadi kwenye group pia utaweza kupata haya mafunzo bure kabisa. Haya, umesikiza vizuri darasa letu la leo eh? Hebu niambie sasa hizi upo kwenye hatua ipi katika hizi nilizozitaja? Hatua hizi sita ambazo umezisikia hapa leo. Niambie kwamba uko kwenye hatua gani, uko katika hali gani sasa hizi? Kama unanisikiliza kupitia YouTube channel ya kwetu moja kwa moja, unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo. Lakini kama unanisikiliza kupitia radio, basi niandikie upo katika hatua gani katika hizi nilizozitaja, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0654 233 660. Sawa eh? 663. Oh jamani, hii namba tena nakuwa naichanganya hapa. Nisikize vizuri, sawa eh? Ikiwa unahitaji niambie kwamba uko katika hali gani. Ile namba ya kwanza nimeikosea. Niambie uko katika hatua gani katika hizi nilizozitaja hapa, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0654 440 263. Niambie kwamba uko katika hali gani katika hizi hali sita nilizozitaja. Kuja katika nambari ya simu, tuma tu SMS 0655 440 263. Sawa damu yangu eh? Haya bwana, lakini vile vile huwa tuna mpango poa kabisa wa love messages, messages za mahaba hizi kila siku zinatoka mbili kwa ajili ya kujenga mahusiano yako, sawa, kufanya mahusiano yako yawe na hamsha hamsha, hemwa hemwa. Oh jamani, sasa ikiwa unahitaji hizi message ni rahisi sana damu yangu, niandikie za hizi jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Kama unahitaji message za mahaba, sawa eh? Niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Katika mitandao ya kijamii nimalize, Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, YouTube natumia Juma Ngoma PF. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo tembelea huko kote utapata vitu vizuri sana sana vinavyohusu mahusiano yako. Hadi wakati mwingine tena, mimi hapa ni Juma Ngoma nasema kwamba asante sana kwa kunisikiliza eh?